Wananchi wapitisha mabadiliko ya katiba mpya. Imeelezwa kuwa wananchi wamepiga kura ya ndio kwenye mabadiliko ya katiba mpya yaliyopendekezwa na serikali iliyomuondoa madarakani Ali Bongo na kumteua General Brice Oligui kuongoza taifa hilo. Kwa mujibu wa taarifa wa waziri wa mambo ya ndani Hermann Hounkpatin, mabadiliko hayo yamepitishwa kwa asilimia 91.8 na takribani 53.5 ya wananchi waliojitokeza kushiriki mchakato huo, ikiwemo kumwekea mihula miwili rais. Hata hivyo, katiba mpya haijamzuia rais wa mpito Jenerali Nguema kugombea tena, hali iliyoibua hisia kuwa anaweza kurejesha madarakani akitokea kwenye serikali ya mpito badala ya serikali ya kiraia. Ni taarifa kutoka huko Gabon. Hatimaye imeelezwa kuwa wananchi wamepiga kura ya ndio kwenye mabadiliko ya katiba mpya yaliyopendekezwa na serikali iliyomuondoa madarakani Ali Bongo na kumteua Jenerali Brice Oligui kuongoza taifa hilo. Msemaji wa jeshi la polisi Tanzania atoa kauli. Msemaji wa jeshi la polisi Tanzania David Misime akizungumzia suala la kuripoti matukio ya uchaguzi, David Misime amesema kuwa tunasisitiza wanahabari wapewe mafunzo ya usalama. Mfano, ukiona mahali unakwenda kuripoti unatakiwa kujua usimame upande gani au usimame upande upi. David Misime ameendelea kusisitiza kuwa kusimama upande ambao unataka uone bomu la machozi linavyotoka ili upate picha nzuri si sawa. Unaweza kupata madhara na linaweza kukumaliza kabisa. Na ukionywa unajibu wananchi wana haki ya kupata taarifa sahihi. Zingatia usalama wako kwanza. Aidha, David Misime ameendelea kusema kuwa amewataka wanahabari kuwa na wajibu wa kutoa elimu kuhusu haki na wajibu wa mpiga kura kwa wananchi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye msemaji wa jeshi la polisi Tanzania David Misime akizungumzia suala la kuripoti matukio ya uchaguzi, msemaji wa jeshi la polisi Tanzania David Misime amesema tunasisitiza wanahabari wapewe mafunzo ya usalama. Mfano, ukiona mahali unakwenda kuripoti unatakiwa kujua usimame upande gani au ukasimame upande upi. Kenneth Simbaya atoa kauli, waandishi wa habari wanahitaji msaada wa afya ya akili. Akichangia mada kuhusu changamoto za wanahabari, mkurugenzi mtendaji wa muungano wa klabu za waandishi wa habari Tanzania UTPC Kenneth Simbaya amesisitiza haja ya wanahabari kupata uangalizi wa huduma ya masuala ya afya ya akili kulingana na majukumu yao. Kenneth Simbaya ameendelea kusema kuwa baada ya awali kusema kazi za waandishi wa habari zinawapitisha katika mazingira magumu, na hivyo bila kuwa na msaada huo wa kiafya inawezekana wakawa wanapata athari za kiafya na kupunguza uwezo wao kufanya kazi kwa usahihi. Kenneth Simbaya ameendelea kusema kuwa suala hili likitazamwa linaweza kuwasaidia kurejesha katika hali zao. Hali hiyo imezidisha mgogoro wa kiafya kwao kwa asilimia kubwa, imesababisha kuongezeka kwa likizo kwa sababu ya ugonjwa, wengine wanakimbia taaluma moja kwa moja. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Akizungumzia mada kuhusu changamoto za wanahabari, mkurugenzi mtendaji wa muungano wa klabu za waandishi wa habari Tanzania UTPC Kenneth Simbaya amesisitiza haja ya wanahabari kupata uangalizi wa huduma ya masuala ya afya ya akili kulingana na majukumu yao. Hatimaye TAMISEMI yatoa kauli. Chama cha Mapinduzi CCM kimeweka wagombea asilimia 100 huku upinzani ukiweka kwa asilimia 38. Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imesema Chama cha Mapinduzi CCM kimeweka wagombea katika nafasi zote za vijiji, vitongoji na mitaa, huku vyama vya upinzani vikiweka wagombea 3977, ni asilimia 38 kati ya nafasi 8430 zilizoainiwa. Akitoa tathmini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka 2024, Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesema nafasi zinazogombaniwa ni wenye viti wa vijiji nafasi 12,280, wenye viti wa mitaa nafasi 4264, wenye viti wa vitongoji nafasi 63,886, wajumbe wa serikali za vijiji nafasi 23,834 na wajumbe wa kamati za mitaa ni nafasi 21,320. Ni taarifa kutoka TAMISEMI. Hatimaye ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imesema Chama cha Mapinduzi CCM kimeweka wagombea katika nafasi zote za vijiji, Vitongoji na mitaa, huku vyama vya upinzani vikiweka wagombea 3977, asilimia 38 tu kati ya nafasi 8430. Hatimaye watu 34 wameuawa katika shambulizi la Israeli kaskazini mwa Gaza. Mashambulizi ya anga ya Israeli kwenye jengo la ghorofa 5 la makazi huko Beit Lahia kaskazini mwa Gaza yamesababisha vifo vya takribani watu 34. Shirika la ulinzi la raia eneo hilo limeripoti habari hiyo. Shirika hilo limenukuliwa na AFP likisema wengi waliofariki ni wanawake na watoto, huku makumi ya watu wakihofiwa kuwa chini ya vifusi. Watu 7 pia wamejeruhiwa. Jeshi la nchi ya Israeli limesema limekuwa likishambulia maeneo ya wanamgambo kaskazini mwa Gaza, ikiwemo Beit Lahia, katika jaribio la kuwazuia Hamas kujipanga upya. Kwingineko katikati mwa Gaza, mashambulizi matatu tofauti dhidi ya kambi ya wakimbizi yamesababisha vifo vya watu 15, huku wengine watano wakiuawa katika shambulio la ndege zisizo na rubani za Israeli huko Rafah Kusini. Ulinzi wa raia umeongezwa. Uwezekano wa kuokoa waliojeruhiwa unapungua kwa sababu ya ufuatuaji wa risasi unaoendelea na mizinga. Msemaji wa ulinzi wa raia Mahmoud Basal alisema kilichosalia kwenye jengo la makazi huko Beit Lahia ni lundo la vifusi na saruji zilizokunjika na vipande vipande vya chuma vilivyosokotwa vinavyotoka kwenye magofu. Mwanaume mmoja ambaye familia yake iliishi katika jengo hilo lakini alikuwa anakaa mahali pengine alisema akinukuliwa kuwa AFP, sote tulifikiri kwamba kifo kilikuwa karibu, eneo lote lilikuwa limeteketea. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye mashambulizi ya anga ya Israeli kwenye jengo la ghorofa 5 la makazi ya watu huko Beit Lahia kaskazini mwa Gaza yamesababisha vifo vya takriban watu 34. Shirika la ulinzi la raia eneo hilo limeripoti habari hiyo. Rufaa za Chadema wilaya Itilima za kwama 200 waenguliwa. Zaidi ya wagombea 200 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika wilaya ya Itilima mkoani Simiyu wameenguliwa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kutokana na sababu mbalimbali, na waliopata nafasi za kugombea ni wagombea 29 tu. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Simiyu Musa Onesmo, ambapo amesema pamoja na hali hiyo bado watashiriki katika uchaguzi huo. Ni taarifa kutoka Simiyu. Hatimaye zaidi ya wagombea 200 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika wilaya Itilima mkoani Simiyu wameenguliwa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kutokana na sababu mbalimbali, na waliopata nafasi ni wagombea 29 tu.